Oh la la la. Oh, oh. Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh, oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkea, kumbe na ajenda ya kumtoa roho.
Siwezi kumuua mke wangu. Siwezi. Kitu gani mnataka kutoka kwangu? Siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana mke wangu. Semeni kitu gani mnataka?
Sasa basi, nafasi iliyobaki ni moja tu, ya kumuua aloshindwa kukuua, ndipo uweze kuishi, la sivyo utakufa wewe. Na endapo utaweza kufanya hivyo, sisi hatutokuwa na tatizo na wewe na wala hatutokufuatilia. Tutaondoka mbali kabisa, na naamini unaweza. Upaona hapa, nahitaji upatoboe toboe ili mapigo ya moyo yaweze kustop. Fanya. Mzomvu, bila shaka umejionea mwenyewe. Huyu si mwanamke sahihi, ni mwanamke ambaye umempambania kwa kila kitu, umemfanyia kila alichokuwa anakitaka, lakini leo hii anadiriki kunyanyua mkono wake kutaka kukuua ili tu yeye aweze kuishi, wala hajutii kuondoka kwako. Ni mimi ndo nilofanya hivyo.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Lengo la kufanya hivyo ni kukutoa matongotongo ambayo yalifunika macho yako. Ulishindwa kuona mbele, na hakukuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kukutoa isipokuwa ni mimi. Siwezi kukuona ndugu yangu unaangamia hali ya kuwa mimi nipo, ni lazima nikuokoe. Ulifunikwa na upofu wa mapenzi, ulishindwa kuona mbali. Yule mwanamke alikuwa na lengo la kukuangamiza, sio mtu sahihi, na ndio maana niliamua kuchukua hiyo hatua.
Mnajua haya yote.
Blaza Mzovu,
Niambie dogo. Nakuaje?
yani kuacha urafiki tu, wewe ni kama ndugu yangu, na ndio maana utakapokuwepo wewe lazima na mimi niwepo. Vipi, kuna dili gani leo?
Ase, hakuna dili lolote. Maisha yamekuwa tight sana. Yaani tofauti na Mzomvu yule ulionizoea.
Asa ukisema hivyo mimi itakuwaje?
Oh la la la. Oh, oh. Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo.
Mbona nirudisha hivi?
Sikiza nikwambie, sio kila mwanamke unayemuona ni wa kumfuata au kumkurupukia tu, inabidi umchunguze kwanza.
Lakini umeona kile kitu kilipita?
Ndiyo, hata kama unahitaji mwanamke wa kuishi naye, Lakini sio kwa haraka hivyo. Inabidi umchunguze kwanza, alafu ndo mambo mengine yafuate.
Okay, na mchunguzaji wakati simjui anapoishi na sijui nampataje.
Nitakupa njia ya kumchunguza.
Oh, yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho.
Mimi groceries za huku vichochoroni nimezichoka. Ni kila siku naitwa huku, yani kubaya, afu kufanani kabisa hata na hazi zetu. Sasa hivi ninachokitaka mimi unipeleke pale kwa Balisa nikale ice cream na chocolate.
Usijali mpenzi wangu, mimi nipo kwa ajili yako, na na imani ipo siku nitakupeleka kwa sababu nakupenda.
Ila kuna jambo nahitaji kukwambia. Ila naomba usinifikirie vibaya. Na nasema yote kwa sababu nakupenda.
Ni jambo lipi?
Hivi mimi mwanamke wako ni mzuri eh? Navutia. Kwa kila mwanaume wote akiniona lazima atavutiwa na mimi. Nijibu basi.
Ya Kungwi, wewe ni mwanamke mmoja ni mzuri sana, tena mwenye shepu mzuri, macho mazuri, ndio maana unavutia kwa kila mmoja.
Nashukuru kwa kusikia hivyo na sifa ulizonipa. Inawezekana kweli nikawa nastahili. Ukweli uliopo nakupenda sana na ndio maana nimeamua kukwambia hichi kitu, na maana nakuambia sasa unisikilize.
Kungwi bwana,
Kuna boya mmoja hivi anaitwa Mzomvu. Mwenzangu sikaelewa, kalielewa jimbo, mama anajipelekesha, anajibebisha. Lakini mimi na mtu wangu ambaye nampenda sana, ndio maana saa hizi nakufikisha hizo taarifa. Ila sijamkubalia, usije ukanifikiria vibaya.
huyo mtu unamwonaje? Yaani ana pesa zipo?
Kwa mawe pale anaonyesha yapo. Lakini mimi sina shida ya mawe wala sina shida ya pesa zake. Mimi na shida na wewe.
Kumbe na mwili mzuri eh? Nashukuru, nashukuru. Sasa tufanye kitu kimoja, tutengeneze dili.
Dili kwenye mapenzi.
Kungwi, wewe mkubalie, na ukishamkubalia hakikisha akaunti zake zote unazijua, alafu mwisho wa siku unampoteza.
Mbona una roho mbaya sana wewe? Huyo kijana watu amekukosea nini? Basi tuongelee mahusiano yetu. Unamtaka mtu ambaye hahusiki tena tukamuue. Hivi kweli? Mimi sitaki. Mimi nimeshakwambia nakupenda wewe, tubaki hivi hata kama tukiwa maskini tu, mimi nibaki kwa nakupenda jamani. Mimi napenda hizo nyama zako. Napenda eti.
Kungwi, unanipenda?
Of course.
Naomba kubali hili swala kwa sababu ya kutengeneza maisha yetu baadaye. Unajua kwa jinsi hivi tulivyo, hatuwezi kutengeneza maisha bila kufanya hivyo. Tutengeneze pesa, tuenjoy, tufurahi baadaye. Limekaaje hilo?
Hapo sasa nimekuelewa. Kumbe tunaingia kwenye daily dance, ndio?
Fanya jambo
Ila angalizo mpenzi wangu. Sio tu unakuja unaniona nao jibaba la watu, macho tena kupepesuka. Tunapo kwenye madili pale. Chochote utakachokiona ile ni dili. Utulie na wivu wako.
lakini kama ukijua ukija kwenda kinyume na tofauti na kutaka mimi, tutakosana. Usije ukaenda huko ukazama moja kwa moja kwa penzi la mzovu. Unaelewa? Tutakosana, nitakufanya kitu kibaya Kungwi. Nakupenda.
Sasa unamaanisha nazama kwenye penzi la mzovu? Sio kweli. Na wewe angalizo. Naomba tu uzishikilie hizo mbegu zako za uzazi. Babangu, mambo ya dili yanahitaji hasira.
Usijali. Ukiona kama asielewelewi nalisanua.
Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku, KIKULACHO, huyo ni KIKULACHO, wanamwita,
Kiukweli nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Nakupenda sana Kungwi. Yaani kuwa mbali na wewe Najihisi sina amani kabisa, sina furaha, najiona kama nipo mpweke sana toka kwa mbali na wewe. Kiukweli ni mwanamke wa pekee sana, mwenye kuvutia, na dimpozi nzuri na mdomo mzuri. Pozi zako basi unaniacha hoi sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Niseme tu asante. Unajua mtu ukipewa sifa unatakiwa uzipokee. Ila unajua mimi naitwa nani mpenzi wangu? Mimi naitwa kuku wa kienyeji. Kwanza siishiwi ladha. Na nikianza kupekua baba, napekua mpaka pasipopekuliwa. Wewe uogopi? Wewe ujikwai? Umetaka hivyo? Hujataka hivyo. Kungwi ni mmoja tu. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia. Okay. Kwanza kupe pesa itakusaidia kutia vocha, then tutawasiliana baadaye kuongea vizuri zaidi, kwa sababu nipo katika mishemishe. Niache niende basi.
Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku. Tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku, KIKULACHO, huyo ni Kiku.
Blaza, blaza. Blaza. Yule mwanamke unamjua? Eh? Unakurupuka blaza. Yupo mwanamke ambaye anakulilia kila siku. Yaani yupo tayari kwa chochote kile kukufanyia. Lakini wewe uelewi hicho. Eh? Achana na yule mwanamke. Achana naye kabisa.
Dogo, uko unapokwenda sipo. Hizo habari waachie wenye jinsia nyingine. Mapenzi hayaingiliwi, na katika mapenzi sitaki anishauri mtu yoyote. Mimi ndio na uamuzi, ninayompenda ndio nitakuwa naye, nisiyompenda siwezi kuwa nayo katika mahusiano hata siku moja. Natakiwa utambue hilo. Unanikataza nisiwe na mahusiano na yule ninamtaka mimi, nataka niwe na wewe. Achana na habari hizo.
Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo.
Achana na yule mwanamke. Sio mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Mwanamke sahihi ni yule ambaye anakulilia kila siku ila wewe humtaki. Yupo tayari kudhalilika kwa ajili ya chochote kile, lakini wewe unashindwa kumuelewa na hawezi kumsikiliza mtu yoyote isipokuwa wewe tu. Achana na yule mwanamke, ni nyoka.
Nimekuelewa Modric.
Ana michezo ya hatari na haogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh,
Kungwi, mbona ghafla sana? Ni mazungumzo gani ambayo angalia kwenye simu?
Yaani Mkalambe, kila kitu kimeharibika. Yaani namaanisha yule mwanaume amejua kila kitu. Na mpaka sasa ninavyokuambia amenifukuza.
Kungwi, ni akili gani ambayo umetumia mpaka nafikia mtu anakusikia?
Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Unajua vitu vingine ni ajali. Ila ni ajali imetokea kama ajali nyingine. Amini tu amejua kila kitu na mpaka funguo amechukua na nyumbani pale ameshaondoka. Na sijui nampata wapi. Ila tu naomba, kwa sababu ilikuwa ni mission toka mission nyingine. Yaani tuseme imeshapita. Mimi naomba tu kwa sababu ndio ni mwanaume ninayekupenda. Naomba tuachane naye.
Naomba nisikilize. Nilikupenda na pia mimi ndio ambaye nimetoa ule mchongo. Sasa basi, kwa kuwa yeye amekuacha na mimi sikuhitaji tena, sababu unaweza ukaniletea matatizo.
Yaani unamaanisha mimi nikuache wewe?
Ya, namaanisha hivyo.
Mpenzi wangu.
Hebu tulia. Kungwi, kaa mbali na maisha yangu tafadhali, nakuomba niache na maisha yangu.
oh, la la la. Oh, oh. Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo.
Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho, ila Mungu wa kupenda akamnusuru kwa kifo, mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho. Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku, KIKULACHO, huyo ni KIKULACHO, wanamwita Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku. Oh, Kikula,